Bottom up ni wale walio chini uweze kuwainua. Nyinyi watu wa Njukini, hata hizo awamu zingine ya serikali hamkutambuliwa. Ni kweli si kweli? Ama wale marais wengine walikuwa hapa? Lakini leo hii mtu wa Njukini, barabara ya lami imefika hapa leo. Si hiyo ni mambo mzuri? Na tena hii leo tu rais amefika hapa na alikuwa hapa miezi miwili iliyopita. Jana tulikuwa kwa visiwa huko kwa watu waliosahauliwa, nao wakapata stima. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, huu mpango wako wa kuinua wananchi ni mpango wa kuhakikisha miradi inawafikia wananchi ili waweze kuinua uchumi wao. Na Mheshimiwa Rais, tunakupongeza, tunakushukuru, na sisi tunataka uendelee hivyo hivyo. Aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee? Lakini unajua Mheshimiwa Rais, wakati unafanya haya yote, kuna wengine wenye wivu. Na wenye wivu wafanye nini? Wenye wivu wafanye nini? Wale umeona jana wamekongamana ati wanatengeneza chama ya siasa ndiyo ikuwe fimbo ya kukupinga. Yaani nyinyi, huyu Mheshimiwa Ruto atapingwa hapa Njukini? Atapingwa hapa Taita Taveta? Rais aendelee asiendelee? Si aendelee bila break? 10 bila, 10 bila. Na Mheshimiwa Rais, tunakuunga mkono kwa dhati, kwa sababu wewe ndio umehakikisha Wakenya wameungana. Wale walikuwa chama ile ingine, wale walikuwa vyama vile vingine, wote umewaleta pamoja. Kwa hivyo wananchi wetu, ni jukumu letu, wakati rais anatutendea mema, na sisi tumtendee, tumtendee nini? Kwa sababu hawa wengine tumeona tena hawana sera. Au mliona sera yao? Ati sera yao kubwa ni kabila. Mheshimiwa Rais ameunda serikali ya broad based, ndio kila mtu awe hapo. Hivi tunavyosimama hapa, wale wa Kenya Kwanza, wale wa Azimio, sote ni timu moja, timu Kenya, na tunafungia timu Kenya. Kwa hivyo tunataka Mheshimiwa Ruto aendelee ili mambo yetu yaende vizuri. Aendelee asiendelee? Hebu nione kwa mikono, hebu nione kwa mikono.